Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na mimi nimesimama kumshukuru Mungu, Mungu wa baba yangu Charles. Lakini kwa wageni, majina yangu naitwa Dismas Joseph. Tumesimama kumshukuru Mungu wa madhabahu ya urejesho. Nilifika hapa ilikuwa mwaka 2023. Baada ya kufika hapa kwenye madhabahu ya urejesho nikakutana na mtu wa Mungu, maisha yangu yamefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuta mtumishi wa Mungu anasema mwanzo wa mwaka unakuwa na mahitaji yako, unaandika kile unachotaka Mungu akufanyie ndani ya mwaka huu. Kweli niliandika mahitaji yangu, nikaandika hitaji la kwanza kubwa ambalo kidogo lilikuwa linanitesa kwa muda mrefu. Nikamwambia Mungu, ninaomba unipe angalau na mimi ka kiwanja tu hata kakutoshapo tu ka slope. Leo nimesimama tena, namshukuru Mungu na nitaendelea kumshukuru Mungu. Kweli Mungu alinisaidia nikapata kiwanja, nikanunua kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Na pia baada ya Mungu kunipa kiwanja, nikamwambia Mungu, sasa ninaomba unipe vyombo vya Injili ili na mimi nikaseme yale ambayo nimeyaona kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kweli, haikuwa kwa akili zangu, maana ninaona tulikuwa tukichangishana sana kule makanisani kununua spika tu, yani spika moja imechukua hata miezi 6 na ni watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa kweli, mpaka nikifika sehemu nakaa natulia, ninaangalia, natokwa tu na machozi kwa sababu namuona Mungu kwa ukubwa. Mungu amenisaidia, amenipa spika hizi hapa, spika 5. Ongeza makofi tu na vigelegele kwa maana Bwana. Kwa hiyo nimesimama kumshukuru Mungu wa baba yangu Charles, yeye yule aliyenipa vile ambavyo nimemuomba, ninaamini atanipa tena na vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu, yeye aliyenipa hivyo ambavyo nimemuomba vyombo. Kwa hiyo sasa hivi ninamuomba Mungu anipe watu wa kutumia hivyo vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumesimama leo kumshukuru Mungu, mimi na familia yangu ni wazima kama mnavyotuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa machache hayo mimi namshukuru Mungu. Nimkaribishe mama aseme na yeye angalau kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nimesimama kumshukuru Mungu wa madhabahu ya urejesho. Nazidi kumuona kwenye maisha yangu. Namshukuru amenilinda mimi na familia yangu toka mwezi wa kwanza mpaka sasa mwezi wa 12. Hakuna mtoto aliyelazwa wala mimi pia na mume wangu hakuna aliyelazwa.
Mnakula tu.
Tunadunda tu. Bwana Yesu asifiwe.
Wanakula.
Namshukuru Mungu pia namuona katika ndoa yangu. Maana kipindi sijafika hapa nilikuwa na changamoto katika ndoa yangu. Nikivurugwa kidogo tu nasema kwenda nyumbani. Nikichanganywa kidogo tu nasema kwenda nyumbani. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi nipo tu, nipo, wala nikichanganywa nipo tu.
Hata ukichanganywa upo tu.
Mimi nimeona Mungu sana. Namshukuru Mungu ndani ya mwaka huu ametupatia mtoto hapa ambaye kwa miaka 5 hatukuwahi kumpata, lakini Bwana ametusaidia. Mwezi wa 3 akazaliwa huyu kijana anaitwa Elishadai.
Naitwa Diana Fredrick. Nimesimama kumshukuru Mungu kwa sababu amenitetea katika familia yangu. Pia namshukuru Mungu anazidi kunitetea katika ndoa yangu, maana ilikuwa sio kawaida mimi kuvumilia kwenye ndoa. Namshukuru Mungu, naona upendo unaongezeka. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Umezoea.
Yangu tuko wazima, namshukuru Mungu kwa hilo.
Asifiwe sana. Nami namshukuru Mungu wa milele ambaye amekuwa pamoja nasi. Nimesimama kwenye madhabahu hii mbele za umati wote hawa, naomba Mungu anipe gari nzuri sana mwaka huu tu au mwaka ujao, hata kama sio kesho, lakini kesho kutwa.
Yesu.
Huyu mama anatakiwa atembelee kwenye gari fulani hivi amazing sana. Kwanza ni mfupi, kutembea haujui. Kwa hiyo naomba hivyo nikiwa nimesimama kwenye hii madhabahu.
Amen.
Amen.
Niko hapa na familia yangu. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea mwaka mzima. Wanaroga wanadunda, ni jambo la kwanza. La pili, nazidi kumuona Mungu ananifanya kuendelea kiroho na hata kimwili. Si mnaona nilivyo nawiri? Nimesimama hapa na familia yangu, naona hata upendo kwenye ndoa yangu nazidi kuongezeka. Sema amen.